Huu umati wa Mtume Muhammad ulioko hapa wote hapa, sote ni watoto wa maskini, hamna mtoto wa tajiri hapa. Wanalipa kodi, wanasomesha shule, mix hadi kuendesha maisha yao mikoani. Na vile vile Coco Beach. We msomi gani hivi umekaa ofisini umeangalia pa kuingiza mapato ya manispaa ni Coco Beach tu? Sio kweli. Kumbuka na sisi tusosoma tunapata riziki mama, tunaomba tusikilize kilio chetu. Na unakumbuka ulikuja mwenyewe Coco Beach. Sisi hatukatai kuondoka. Hii ni ardhi ya serikali, serikali ndio sisi. Na sisi tunaotolewa ni raia wa Tanzania. Tuko ndani ya ardhi yetu, tuko ndani ya taifa letu, na wengine mababu zetu wameshafanya harakati nyingi ndani ya taifa hili. Kwa leo anatokea mtu mmoja tu, dalali mmoja wa bosi mmoja, eti mkatoe wale vijana wasiosoma pale, eti bichi iko Masaki chafu. Vijijini kuna mapoli, peleka huko wakawekeze, wakafyeke, wajenge. Au sio? Coco Beach yetu mtuachie, Coco Beach yetu mtuachie. Mama, hawa vijana wa chini hawa kuna machawa ndani yao, ni madalali, wanakuchafua, wakishawashindwa wanarudi tena kwetu kwa wananchi maskini. Mnaona? Mnaona? Wanakusukumia wewe, lakini utumbo ni wao wenyewe, hawa wa chini. Mama, tunaomba utusaidie. Najua kuna watu wanapita nyuma kwenye media kwenda kutoa ruzuku, matangazo yasirushwe. Sisi tutalia, hata malaika wa mbinguni atakuja kukwambia. Mama, sasa hivi mama kumbuka, mama kumbuka ujio wako. Mama kumbuka ujio wako siku ile ulivyokuja kukata utepe, vijana walikuwa na sura za furaha. Mama, leo ukituangalia sura zetu utafikiri tuko monchwari tunasubiri maiti. Yaani watu, yani kama ule kuku anasubiriwa kuchinjwa siku ya Idi. Yaani raia wa Tanzania tunaishi kama maforena wa kutoka huko, wakati ni raia na huyo mtu ambaye anasema tuame ni raia mwenzetu, amepewa mamlaka kutoa huduma kwa jamii, ndio sisi. Leo hii anakwambia eti tutoke. Sasa anakuja Mungu kukaa hapa, si ndio sisi? Sawa, borosheni bishi na sisi tupo.
Kweli kabisa.
Tunauza miogo, mishikaki, samaki wa baharini. Mungu atupe nini sasa? Atupe nini? Au tuende ndio ile mtu andike kwenye magazeti, vijana hawataki kazi, vijana wanaiba. Sasa hivi hakuna vijana ambao, hamna kijana sasa hivi aliyokuwa fala. Sasa hivi kila kijana anataka mwanae asome na yeye aje kuwa kiongozi. Kuna kijana hapa anapenda mwanawe kibaka hapa? Hakuna. Au sio bwana? Tunafanya hizi kazi tupate riziki 100, 200. Wewe kama unapata mabilioni ya hela ya kwako, tuachie na bichi yetu. Ndio hivyo. Mungu kama anatusikia kilio chetu, ishara tusimamie kwa hili.
Kwa majina naitwa Almasi Masia Victor, ni mwenyekiti wa wajasiriamali na utunzaji mazingira ufukwe wa Coco Beach. Tumependa kuwaita hapa ndugu zetu watangazaji. Tuna sintofahamu, kuna changamoto kubwa imetokea hususan sisi wajasiriamali ufukwe wa Coco Beach na waokoaji. Tumeitwa manispaa Kinondoni kama siku 5 zimezopitwa na afisa biashara pamoja na meya na makamu mkurugenzi alikuja pale. Wakatuambia wanatupa mwezi mmoja, hawatakiwi kutuona ufuko wa Coco Beach. Sisi tukahoji kwa nini, wakatuambia hutakiwi kuhoji, unatakiwa uondoke ufuko wa Coco Beach, ila hapa mtaandika majina yenu, alafu baadaye tutapigia simu moja moja, mtakuja kuandika hapa, mtasaini. Baadaye utapotoka hapa, baada ya kumaliza kusaini pale usirudi, chukua vitu vyako ondoka. Sile swala hatukuliafiki kwa pamoja, tulijadiliana sisi wote kwa hatukuliafiki. Tukaja huku ikabidi tuite ndugu zetu tuweze kutoa malalamiko ili serikali ya juu iweze kujua, Mheshimiwa Rais na Waziri Mkuu. Labda ningependa kueleza historia kidogo. Hii bichi Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli alisema hii bichi ni ya walala hoi, ya watoto wake wa Manzese, Temeke na sisi wajasiriamali wadogo dogo, na ni bichi ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio bichi ya mtu na haipaswi kuuza. Hii ni hazina ya taifa, ni rasilimali ya umma. Umeshaona bwana? Tukaona hili swala lazima tulifikishe serikali kuu, na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan akabidi atembee na slogan ya mtangulizi wake alivyokuwa anaeleza Mheshimiwa Pombe Joseph Magufuli. Akaja akatutengenezea mabanda. Unaona mabanda yote haya, Mheshimiwa Rais ndio katutengenezea na kaja kuzindua yeye mwenyewe. Namaanisha kuzindua sio kwamba alimtuma waziri au alikuja mwenyewe na mguu wake hapa akashuka, akaja akakata utepe akasema, ndugu zangu nimewatengenezeni mabanda, natambua uwepo wenu, nyie ndio Watanzania, ndio wapiga kura wangu, hii bichi ni mali yenu, ila mtachangia shilingi 500 500 kwa sababu nyinyi ni wajasiriamali wadogo na mtazidi kukua hadi mtakuja kuwa wajasiriamali wakubwa. Sasa tunashangaa leo manispaa Kinondoni na Twitter na tufukuza kati bichi tumekabidhiwa na Mheshimiwa Rais. Tunashindwa kuelewa hatima yetu ni ipi.
Sisi ndio wapiga kura wake mama, naomba utusaidie, utusikilize. Waziri mkuu, mtendaji mkuu wa serikali, ili swala sijui unalifahamu na naamini swala lifahamu. Serikali yetu inatupenda, ingekuwa itupendi serikali isingetutengenezea hivi. Kuna wauni wachache ambao kwa manispaa Kinondoni ndio wanafanya hili jambo, na bahati nzuri tunapendwa na baadhi ya wafanyakazi wa manispaa, hawakupendezwa na hili kitu, wamekuja kutupa taarifa. Ongeeni mpaka waziri mkuu asikie ili swala linafanyika na watu wachache. Kuna taarifa hapa, kuna mtu anapahitaji hapa na ameshatoa baadhi ya pesa, na kuna uongozi uliopita kabla sisi hatuja viongozi, uongozi uliopita ulishirikiana nao watu kutengeneza huo utapeli na wameahidiwa watapewa hela. Kwa hiyo kwanza hao viongozi waliopita bidi washtakiwe, kwa sababu hao viongozi wametengeneza figisu na huyo mtu ambaye anapataji hapa ili aweze kupachukua ile eneo. Na huyo mtu inasadikika ni mwanamke, ila hatujamjua ni upi. Ni mwanamke ndio anahitaji ile eneo letu alichukue, na anadai serikali kaitia mfukoni kwake, na atahakikisha ile swala analichukua. Jamani, tunaomba mheshimiwa utusaidie. Huyu mtu ni hatari sana, anataka kutuhamisha wananchi wako, wapiga kura wako. Sisi ndio wananchi wako mheshimiwa, tunakuamini, na kama umetuamini na sisi tunaamini mawazo yako ni yetu, kwa sababu sisi tumekupigia kura, tumekuweka hapo mheshimiwa, tuongoze. Basi naamini utatusaidia na utatutetea. Mimi mchango wangu ndio huo.
Kwa jina naitwa Lamis Saidi, ni mfanyabiashara hapa wa Coco Beach. Mi sina mengi ya kuongea, lakini naweza kuongea machache. Tuliitwa kwanza halmashauri ya Kinondoni hapa juzi kati. Tumefika pale, tumeitika wito kama wafanyabiashara. Sasa tulivyofika pale tumeambiwa ya kuambiwa, lakini mimi nina jambo moja tu, na naomba lifike kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia. Kama mwanamke, kitu ambacho kimetokezea pale sikukifurahia. Nimefika pale, nimemsikiliza afisa biashara, lakini baadaye anakuja kuniambia kwamba siwezi kukusaidia wewe mpaka uje nyumbani kwangu Manzese Bakhresa. Kwa mimi hicho kitu sikukifurahia kabisa, na nimeona kama mwanamke nimedhalilishwa.
Kabisa. Kabisa, ndio.
Nimedhalilishwa. Kwa hiyo nakuomba Mama Samia, Mheshimiwa Rais wetu, hii ambazo zipo hapa rushwa za ngono, naomba uziangalizie, uzifuatilie, manake inaonekana huu ni mchezo ambao unaendelea kwa hawa vijana wako wa serikali.
Rushwa ngono.
Kwa hiyo tunaomba mama yetu, kwanza kabisa hili eneo kuna wanawake wengi wanafanya biashara hapa, wanategemea vipato vyao, kuna wajane. Kwa hiyo hapa sisi tunategemea vipato vyetu hapa pia kusomesha na watoto wetu hapa hapa. Kwa hiyo Mama Samia mheshimiwa, tunakuomba na hili ulisikilize, tusiondoshwe, tubaki hapa hapa tupate kuweza kuwahudumia watoto wetu. Na sisi pia wanawake hatujaenda huko majiani tukaenda kusema okay, sasa tutafanya biashara haramu na sisi tupate hela, lakini tumechukua nguvu zetu tumekuja hapa ili tupate chochote kitu. Kwa hiyo tunakuomba sana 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 tusaidie kwa hili mama yetu, asante.
E bana, kwa majina mimi naitwa Laseko Chuga, ni muuza ice cream na pia ni balozi wa Azam. Mimi niko hapa Coco Beach naongelea.